Kama chama tulitaka tuwaeleze wanachama wa CHAUMMA, viongozi wa CHAUMMA na wagombea, yani watiania wa nafasi mbalimbali hasa za udiwani na ubunge kokote waliko, ili waweze kuelewa vizuri. Tulishasema tena, lakini waweze kuelewa vizuri ratiba yetu iko namna gani. CHAUMMA tunatambua kwamba ratiba ya tume, fomu za tume zilianza kuchukuliwa jana tarehe 14 mwezi wa 8, ndio ratiba ya tume. Lakini chama tuna ratiba yetu tulishaitangaza, na nataka nirudie tena kuisisitiza ili wanachama, viongozi na watiania wote waisikie na waifuate. Sasa nisema jana ilikuwa ni tarehe ya kwanza ya tume kuanza kutoa fomu za serikali za kuomba kuteuliwa kugombea nafasi mbalimbali hasa za ubunge na udiwani, kwa sababu urais ilianza tarehe 9. Sasa sisi kama chama tulishaelekeza tarehe rasmi za uteuzi ndani ya chama kwa ubunge ni tarehe 23 na tarehe 24, ndo tarehe zetu za uteuzi. Kwa maana hiyo tunategemea mpaka kamati kuu ikikaa tarehe 23 na 24 kufanya uteuzi, ndipo wagombea wetu waliyeteuliwa na chama watatambulishwa kwa tume ili wakachukue fomu za kuomba kuteuliwa na tume. Sasa hivi kama chama tuko kwenye mchakato wa kutoa na kurejesha fomu za watu wanaoomba wateuliwe na chama, na tarehe ya mwisho ya kuchukua na kurejesha fomu za ndani ya chama ni leo tarehe 25 mwezi tarehe 15 sorry, tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka huu. Leo saa 10 jioni itakuwa mwisho kwa wanachama wa CHAUMMA wanayetaka nafasi za udiwani, wanayetaka nafasi za ubunge kuchukua na kurejesha fomu kuomba kuteuliwa na chama. Leo ndo siku ya mwisho. Kwa hiyo nitaka waelewe tarehe ya uteuzi wa wagombea wa ubunge itafanywa na kamati kuu ya tarehe 23 na tarehe 24. Kabla ya hapo hatuwezi kuwa na mgombea wa ubunge mpaka ateuliwe. So kuna majimbo yanagombea wawili, kuna majimbo yanagombea watatu, kuna majimbo yanagombea wanne. Kwa mpaka hata kama uko mgombea peke yako, ni mpaka chama kikuteue ndio unakuwa mgombea. Sasa hivi ni watiania. Nitaka nisisitize wajue na viongozi wachukue hizo tarehe vizuri. Sasa kitu kingine, mchakato ukoje? Tarehe 17 na tarehe 18 ndo siku ambazo kamati tendaji za mikoa zinatakiwa kukaa ili kutoa mapendekezo kuhusu wagombea wa ubunge. Tarehe 17 na tarehe 18 ni siku ambazo kamati tendaji za mikoa zitakaa ili kuweza kutoa mapendekezo yao kwa kamati kuu kuhusu watu walieomba kwenye mkoa wao kuteuliwa kugombea ubunge kupitia CHAUMMA. Tarehe 19 ndo siku ya mwisho ambayo mikoa yote inatakiwa iwe imewasilisha majina, orodha ya majina ya wagombea wa ubunge waliyeomba kwenye majimbo mbalimbali kwenye mikoa yao, wawasilishe makao makuu ya chama kwa katibu mkuu. Narudia hiyo sehemu. Tarehe 19 ya mwezi wa 8 2025 ndo siku ya mwisho ambayo kamati tendaji za mikoa, yani makatibu wa mikoa, watatakiwa kuwasilisha orodha ya watu walieomba kuteuliwa kugombea majimbo kwenye mkoa wao, wawasilishe kwa katibu mkuu tarehe 19. Ndio tarehe ya mwisho ya mikoa kuleta orodha ya wagombea kwenye mikoa yao na mapendekezo yao. Wao hawateui mikoa. Mikoa inafanya mapendekezo kwa mujibu wa katiba. Inapendekeza Kwa kamati kuu. Sasa hiyo tarehe 19. Na kwa udiwani tarehe 17 na 18 itakuwa ndo siku ya mwisho ya majimbo kuwasilisha orodha ya wagombea wa udiwani kwa kamati tendaji ya mikoa. Tarehe 17 na 18 ndo siku ya mwisho ya majimbo kuwasilisha orodha ya wagombea udiwani kwenye majimbo yao kwenye kamati tendaji ya mkoa. Na mkoa utaunganisha orodha ya wagombea ubunge na wagombea udiwani tarehe 19 ziletwe makao makuu kwa katibu mkuu kwa ajili ya kupelekwa kwenye kamati kuu tarehe 23 na tarehe 24 kwa ubunge. Kwa udiwani mpaka tarehe 21 sekretarieti itakuwa imeshachakata tayari na itakuwa imesharejesha hayo majina kwa mikoa ili mikoa ipeleke kwenye majimbo ili majimbo yaweze kuwatambulisha. Sasa niseme ni nani atamtambulisha nani? Barua za utambulisho kwa wagombea wa udiwani wote wa CHAUMMA zitaandikwa na makatibu wa majimbo kwa usimamizi wa makatibu wa mikoa. Nirudie. Barua zote za wagombea wa udiwani wa CHAUMMA zitaandikwa na makatibu wa majimbo kwa kusimamiwa na makatibu wa mikoa watakaporudishwa tarehe 21 baada ya uteuzi. Tarehe 21 watarudishiwa hayo majina. Kwa hiyo hizo barua zitaandikwa na wataanza kwenda kuchukua fomu za serikali. Kabla ya hapo hakuna anayeruhusiwa kwenda kuchukua fomu ya serikali bila kuwa ameteuliwa na chama, kwa sababu anayechukua fomu ya serikali lazima awe mgombea aliyeteuliwa na chama cha siasa, na tarehe zetu si za kuteua ziko namna hiyo. Fomu za wabunge, dhamana au barua ya uteuzi ya utambulisho kwa wagombea wa ubunge itaandikwa na katibu mkuu. Barua za utambulisho wa wagombea wa ubunge zitaandikwa na katibu mkuu. Na tarehe 24 tukimaliza uteuzi, chama kitatoa orodha ya wagombea wote waliyeteuliwa kwenye majimbo yote 272 watakaokuwa wameteuliwa. Kwa hiyo tutatoa orodha yao waliyeteuliwa na katibu mkuu ataandika barua za utambulisho ili waweze kwenda kuanza kuchukua fomu za tume. Kwa utaratibu utakuwa namna hiyo. Kwa naomba ninapoeleza hivi na tume watuelewe na watusikie. Kama itaenda barua kwao isiyokuwa ya watu hao niliyosema, hiyo barua haitakuwa sahihi. Wagombea wa ubunge, barua ya utambulisho itaandikwa na katibu mkuu. Baada ya kumaliza uteuzi tarehe 23 na 24, tutatoa orodha na barua hizo zitaenda. Hatutegemei wapate barua kabla ya tarehe hiyo ya uteuzi. Kwa wagombea wa udiwani, barua za utambulisho zitaandikwa na makatibu wa majimbo husika wakisimamiwa na makatibu wa mikoa, lakini ni baada ya uteuzi tarehe 21. Baada ya uteuzi tarehe 21 itakuwa namna hiyo. Michakato ya ndani wanaijua na wenyewe, lakini nitaka niseme hayo mambo makubwa mawili. Mchakato wetu wa ndani, tarehe ya mwisho ya kuchukua na kurudisha fomu kwenye chama ni leo tarehe 15. Mchakato utaanza 17 na 18 vikao vya mikoa, 19 kuwasilisha majina kwenye ofisi ya katibu mkuu, 21 kutakuwa uteuzi wa wagombea udiwani, 23 na 24 uteuzi wa wagombea ubunge, na baada ya hapo orodha zitakuwa wazi na barua za utambulisho zitaandikwa. Na nimesema watakaye watambulisha kwa udiwani ni makatibu wa majimbo, kwa ubunge ni katibu mkuu. Nashukuru sana kutusikiliza na Mungu awabariki sana.